Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT yazindua kampeni maalum wilayani Ruangwa mkoani Lindi ya uhamasishaji wa wanafunzi wa kike kusoma masomo ya sayansi ili kuendana na kasi ya ukuaji wa teknolojia. Hatua hiyo imekuja kufuatia uwepo wa idadi ndogo ya wanawake katika kada mbalimbali zinazotokana na elimu ya masuala ya sayansi. Ni wanafunzi wa kike wa shule ya msingi na sekondari kutoka wilaya ya Ruangwa wakiambatana na wakufunzi kutoka Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT, huku sababu ya kukutana kwao ikiwa ni kuhamasisha wanafunzi hao wa kike kusoma masomo ya sayansi ili kuongeza wataalamu katika fani mbalimbali za sayansi kama inavyoeleza.
Lengo letu kubwa ni kuhamasisha watoto wa kike wajiunge na masomo ya sayansi, teknolojia, engineering na hesabu. Kwa idadi wanawake katika fani hizo tuko wachache, lakini tunavyoelekea Tanzania ya viwanda kuna fursa nyingi zinazoibuka. Sasa hatutaki watoto wa kike wabaki nyuma. Kwa hiyo tumekuja huku, tumewafuata watoto wa kike ili kuwahamasisha, labda kwa kuona kazi zetu tutaweza kuwatia moyo, kwa sababu hata kama ndoto huwezi kuota kama hujawahi kuona.
Tumekuwa na changamoto kwa muda mrefu kuwa na watoto wa kike wachache wanaosoma masomo ya sayansi. Sisi kama Taasisi ya Teknolojia DIT tumeamua kuwa na kampeni maalum ya kuhamasisha mabinti kusoma masomo ya sayansi, na tumeizindua leo mkoani Lindi, lakini kampeni hii itakwenda mkoa wa Mtwara, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Njombe, Mbeya na Iringa.
Mkuu wa shule ya sekondari Ruangwa anaeleza tija inayopatikana kutokana na hamasa hiyo, huku wanafunzi wakielezea changamoto zinazopelekea wanafunzi wengi wa kike kutosoma masomo ya sayansi.
Kwa kuwa wakufunzi wengi waliofika kutoka chuo hiki cha DIT, Dar es Salaam Institute of Technology, ni wanawake, maana yake imekuwa ni hamasa kwa watoto hawa, wamekuwa encouraged kwamba hata sisi kumbe tunaweza, kwa kuwa wapo watu ambao tayari wanaweza. Tunahitaji mainjinia, tunahitaji kwa mfano kwenye masuala mazima ya computer system na mambo ya namna hiyo.
Wanafunzi wa kike kwa kujisomea wenyewe, yani kujisomea kutenga muda wao ni mchache kutokana na michezo au mahusiano ambayo wanajijengea katika umri mdogo. Kwa sababu hiyo wanaona kwa sababu masomo ya sayansi yanahitaji muda mwingi wa ziada kuyapitia na kusoma, waona muda huo ni bora kujihusisha na mambo mengine. Lakini kwa upande wa huku kusini au Lindi, kutokana na nini, uhaba wa wazazi fedha, kwa sababu masomo ya sayansi ukitegemea mwalimu kama mwalimu peke yake haiwezekani. Lazima upate na msaada wa pembeni kama tuition au mtu ambaye atakusaidia, lazima utamlipa kiasi hicho.
Cha kwanza, mtu kuwa na utayari kusoma masomo ya sayansi. Kama mimi nina utayari wa kusoma masomo ya sayansi. Kwa hiyo nawashauri kwamba watie mkazo zaidi kwa wasichana, kuwashauri, kuwaleta watu tofauti tofauti kwa lengo la kutushauri wasichana wote kusoma masomo ya sayansi.
Nimehamasika kuwa nikisoma masuala ya sayansi nitakuwa na ndoto za kuwa daktari. Wamenitia moyo ili nisiweze kuanguka kwa kiasi kikubwa sana.
Kampeni hiyo inategemea kuendelea mikoa ya Mtwara, Ruvuma, Njombe, Mbeya na Iringa, ambapo wanafunzi wa kike watapata nafasi ya kujifunza kwa vitendo kupitia kwa wataalamu hao wanawake, huku lengo likiwa ni uhamasishaji wa kusoma masomo ya sayansi. Nikiripoti kutoka Lindi, mimi Mwandae Mchungulike wa COM TV.